Ecco ora il momento favorevole, ecco ora il giorno della salvezza. Questa espressione dell'Apostolo Paolo ci aiuta ad entrare nello spirito del tempo quaresimale.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kwaresima ni kipindi cha safari ya siku 40 katika jangwa la maisha ya kiroho kwa kujikita katika toba na uongofu wa ndani, tayari kuadhimisha kiini cha fumbo la wokovu wa mwanadamu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, yaani fumbo la Pasaka. Kipindi cha Kwaresima kinasimikwa katika nguzo kuu nne, yaani sala, kufunga, tafakari ya kina ya neno la Mungu na matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha imani tendaji. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2023 unanogeshwa na kauli mbiu toba ya Kwaresima na mchakato wa sinodi. Ni ujumbe unaochota amana na utajiri wake kutoka katika tukio la Kristo Yesu kugeuka sura mbele ya wanafunzi wake Petro, Yakobo na Yohane nduguye, baada ya kuwa ametangaza fumbo la Pasaka, yaani mateso na ufufuko wake kwa wafu. Baba Mtakatifu Francisko amezindua maadhimisho ya kipindi cha Kwaresima Jumatano ya Majivu tarehe 22 Februari mwaka 2023 kwa kuongoza maandamano ya toba na uongofu wa ndani kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Anselm kuelekea katika kanisa kuu la Mtakatifu Sabina, ambamo ameongoza ibada ya misa takatifu, ibada ya kubariki na kupakwa majivu. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake amewataka waamini kurejea tena kwenye ukweli kuhusu maisha yao ili waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwaresima ni kipindi cha sala, kufunga, tafakari ya kina ya neno la Mungu na matendo ya huruma. Mama Kanisa anawaalika watoto wake wote kumrudia Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zao zote kwa kufunga na kuomboleza.
Mungu Mwenyezi amejaa huruma, huruma na neema, rarueni mioyo yenu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huu ni mwaliko wa kurudi kwenye ukweli kuhusu maisha yao kwa kutambua kwamba binadamu ni kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu, ameumbwa kwa sura na mfano wake. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na mapendo, wala si mwepesi wa hasira. Anawasubiri watoto wake kumrudia tena kuomba neema na baraka bila ya kukata tamaa, hata pale wanapoteleza na kuangukia dhambini. Daima wakumbuke kwamba binadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Kwaresima ni kipindi cha kumtukuza Mwenyezi Mungu muumbaji, na kwamba binadamu anaweza kuwa ni mdau katika kazi ya uumbaji. Kwaresima ni kipindi cha kutafuta na kuambata ukweli kwa kupambana na unafiki, kwa kujitathmini kutoka katika undani wao. Jumatano ya Majivu ni mwaliko kwa waamini kumrudia tena Mwenyezi Mungu na jirani zao ili kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano mema, ili wasitumbukie katika upweke hasi unaoweza kuwapelekea hata kuchungulia kaburi. Baba Mtakatifu anakumbusha kwamba maisha ya kweli yanafumbatwa katika mahusiano na mafungamano ya dhati, hali inayoonyesha umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa majirani aliyowawekea pembeni mwao kama wenza wa safari kuelekea mbinguni. Kwaresima ni muda uliokubalika wa kuboresha mahusiano na mafungamano na Kristo Yesu pamoja na jirani zao. Ni wakati wa tafakari ya kina, sala na ukimya, ili kung'oa minyororo ya uchoyo na ubinafsi, tayari kujifunza kuwapenda na kuwathamini majirani. Ili kuweza kuyatekeleza haya yote, Kristo Yesu anawaalika waja wake kujikita katika sala na kufunga, tafakari ya kina ya neno la Mungu. Majivu ni alama ya nje inayoonyesha ukweli wa ndani unaojidhihirisha katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Mwenyezi Mungu anapenda kuangalia undani wa mtu unaosimikwa katika msingi wa ukweli na upendo. Ikiwa kama waamini watakuwa wanyenyekevu na wakweli katika maisha yao, basi sala na kufunga, tafakari ya kina ya neno la Mungu na matendo ya huruma kiroho na kimwili yatakuwa ni mambo yanayokita mizizi yake kutoka katika undani wa maisha ya waamini, na hivyo kuwa huru kukutana tena na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zao. Ni fursa ya kukutana na Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo. Kwaresima ni wakati muafaka wa kutembea katika matendo ya huruma kwa kuwahudumia wahitaji zaidi. Hiki ni kipindi cha siku 40 za kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala. Ni muda wa kufunga na kujinyima ili kuratibu vilema vyao. Ni muda wa kufanya maamuzi machungu kwa kutoa kipaumbele cha pekee kwa mambo msingi katika maisha. Kwaresima, anasema Baba Mtakatifu Francisko, ni kipindi cha kulitafakari kwa kina fumbo la msalaba, kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo, hatimaye kuweza kukutana na Mwenyezi Mungu na hivyo kuweza kufufuka tena kutoka mavumbini. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri ya Baba Mtakatifu Francisko Jumatano ya Majivu kwa mwaka 2023 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Mlango wa hekalu mpaka madhabahuni, makuhani walienda kuomba, rarueni mioyo yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Ndipo Mwenyezi ataipenda nchi, atawahurumia hawa watu wake. Rarueni mioyo yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi